Mdadisi na mdarisi.
Na viongozi wengi sana wakubwa sana kutoka katika ofisi ya mbunge wa Malindi Amina Laura Mnyazi, na nitaanza na mgeni aliye upande wangu wa kushoto. Karibu sana.
Asante sana.
Labda jitambulishe na jina lako ni nani na unafanya shughuli gani kutoka katika ofisi ya mbunge wa Malindi?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Sami Kazungu, na Sami Kazungu huyu ndio mwenyekiti wa NGCDF committee ya Malindi. Yeah.
Shukran. Upande wangu wa kulia,
Mimi naitwa Dickson Chilango, mimi ni mratibu wa mipango katika ofisi ya mbunge wa Malindi.
wewe hata uhitaji kujitambulisha, watu wanakujua sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Chairman, karibu sana. Mwanzo pongezi sana kutoka ofisini kwako na ofisi ya mbunge.
Thank you, thank you.
Tumeona Ijumaa mlizindua moja bonge la mradi mkubwa sana Malindi
Yeah.
Ni kweli.
KMTC. Na KMTC ni part and parcel of NGCDF ama?
KMTC pale tuna mradi ambao tunafanya, ambao mradi huo uko co-funded by KMTC na NGCDF Malindi. Yeah.
Iko co-funded na NGCDF Malindi,
Together with KMTC, Kenya Medical Training College.
KMTC.
Yeah.
Shukran sana. Wakati wa uzinduzi wake, Mheshimiwa mbunge aliweza kuelezea the journey part ambazo umetembea. Kumekuwa na a lot of obstacle katika ujenzi wa ile KMTC mpaka mahali imepitia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wewe kama mwenyekiti wa NGCDF bila shaka umeshiba the knowledge of how it came to be mpaka sahi. Maybe kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji unaweza eleza zile hatua mlizozichukua mpaka mfikie mahali pa sasa mradi umeletwa rasmi.
Asante sana. Hilo ni swali zuri na umeuliza mtu ambaye ana ufahamu mzuri. Ningetaka kufahamisha Wakenya na watu wa Malindi kwa jumla kwamba safari ya KMTC Malindi si safari ya jana. Nakumbuka mimi nilikuwa mwenyekiti wa NGCDF, but then ilikuwa inaitwa CDF wakati wa Mheshimiwa Dan Kazungu, na ofisi yetu ilikuwa jengo hili hili wakati huo. So wao mradi akauleta kwamba huwezi kufanya because watu walikuwa wameomba, na shida kubwa ambayo tulikuwa nayo wakati huo ni shida ya ardhi. Ardhi ilikuwa hakuna. Nakumbuka vizuri sana, akawa anajaribu kutafuta ardhi pengine hata kule sehemu za Mtangani prison, lakini haikuwezekana. Tukawa tutafute nyumba hata kama ni ya kukodisha ili mradi uweze kuanza. Wakati huo nakumbuka waziri wa afya alikuwa ni yule mama wa Marekani yule alikuwa MC, alikuwa ambaye
Kwa sasa ni MC wa Maria, MC wa Mariakani.
alikuwa waziri wa afya wakati huo wa afya, na Rachel kitu kama jina lake, maana jina lake, lakini huyo mama kutoka Marekani alikuwa ndio waziri wa afya.
Wa afya.
Akaja Malindi na watu wa KMTC wakaja Malindi, tukashikana tukaenda kuangalia nyumba nyingine kule sehemu za Kasorina ambayo iwe ilikuwa college iwe pale. Wakaiangalia hiyo nyumba, hizo gharama ambazo ilikuwa ni tuweze kulipa kwa ajili ya hiyo nyumba ili tu mradi uweze kuanza mara moja because it was in high demand. Ushaona, gharama zikawa ziko juu na hatukuweza kuzindua huu mradi wakati huo. But walikuja kabisa watu wakaja wakaassess hiyo nyumba, sema nyumba yatosha, yafaa. But kwa sababu ya gharama za kukodisha hiyo nyumba ikawa hatujui zitatoka wapi na ni kubwa. Pengine kama zilikuwa gharama kidogo, pengine wakati huo tungeweza kuangalia tungefanya nini na nini tukaweza kuanza huu mradi, lakini haikuwezekana. That was way back 2014, 2015 or thereabout. So mradi Hakuweza kunini mpaka kile kipindi cha Dan Kazungu kilipoisha hapo around 2016 mapema pale. Haya, viongozi wengine walikuja, sijui vile kuliendelea. Pengine huu mradi hawakubeba au pengine kuna sababu zao nyingine, huu mradi ukafifia fifia hivyo. Baada ya Willy Mtengo kumaliza kipindi chake alipotoka, Mheshimiwa Aisha Jumwa pia akaingia. Nasikia akajaribu jaribu vitu kama hivyo kufanya huu mradi. Hata ulikuwa umekuwa allocated pesa huu mradi, na huu mradi haukuweza kufanyika.
Lakini pesa zilikuwa allocated.
Zilikuwa allocated pesa, but pesa hizo hatimaye ndizo zilienda zikaanza kujenga nini? Shomani.
Shomani Girls.
Kwa hivyo pesa za KMTC Malindi zilikuwa diverted to Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa, Reallocated.
Oh, it was reallocated.
It was reallocated. Kisheria kuna NGCDF inakubalika because pesa imewekwa, lakini huku mahali ya kujenga huu mradi hakuna.
Oh, yeah.
Sawa sawa. Walipotafuta mahali ya kujenga, walipokosa mahali ya kujenga, na zile pesa zilikuwa zimeletwa kwa kipindi fulani cha muda wa financial year hiyo, particular financial year, kuna kwamba muda umeenda na pesa haijatumika, wakaomba na hata minutes ziko kwamba huu mradi tunataka uwe reallocated to mahali fulani. Wakapeleka minutes Nairobi na zikawa approved. Ndio pesa hiyo ikatumiwa kisheria, ikaenda kuanza mradi mwingine wa shule ya Shomani. That one is in record. Kwa sababu ziko. So mradi ukafifia tena. But ningetaka pia ifahamike kwamba watu wa Malindi wametamani hiki chuo kwa miaka mingi.
Sana, sana.
Viongozi wanaokuja na kutoka wanasukumwa na wananchi wao kwamba wanataka huu mradi uweze kufanyika kwa ajili ya manufaa ya watu wa Malindi. Nikizungumza hivi, nataka ifahamike ya kwamba wanafunzi wote wa Malindi ambao wanasoma KMTCs ni wengi mno.
Nje. Ndio.
Ni wengi mno. Na wazazi wale ambao wana watoto wao wanasoma KMTC, hao ndio grupu kubwa ambayo inafurahikia ule mradi, kwa sababu wanajua ukija hapa wazazi watakaofuata baadaye watakuwa na afueni gani kwa ajili ya kusimamia watoto wao wasome.
Na umeweza kuelezea vizuri. Je, sasa Amina Mnyazi amepochukua ngazi ya uongozi, amefanya nini na nini ambayo wale watangulizi hawakuweza kufanya mradi ukakua?
Haya. Asante, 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 asante. So Mheshimiwa Amina alipoingia, bado maombi haya ya wananchi ya kwamba waweze kuwa na KMTC ya Malindi yakaendelea.
Ndio.
Na akaendelea kusukuma na watu wake wa Malindi.
Ndio.
Sasa akajaribu kutafuta ardhi, na watu wa KMTC wana sheria zao, hawataki ardhi ya eka 2 au eka 3 au eka 4. Sheria zao, standard rule yao ni kwamba mahali pale kutajengwa college ya KMTC ni kuwe na ardhi isiyopungua eka 10. Na watu wa Malindi wafahamu ya kwamba kupata eka 10 Malindi si mchezo mdogo.
Si rahisi. Si mchezo.
Naona?
Kabisa.
So akajaribu kutafuta ni wapi anaweza kupata public land ya eka 10. Sasa katika ile ya gonga gonga hapa kutafuta public land ambayo inaweza kupata eka 10, Malindi High ikaja katika mawazo.
Ndio.
So kahusisha Malindi High, bodi ya Malindi High, kuzungumza nao kwamba kama tungeweza kupata, sababu Malindi High ina ekari nyingi sana za ardhi ambazo ni kama ziko idle, kwa sababu hata jamii ya Malindi wale wanaomba hapo na wanalima mahindi. Sawa sawa. Hizo ni sehemu ambazo Malindi High hawajaweza kuzifikia, kuzidevelop. So baada ya kwenda kuomba bodi ya Malindi High, wakakaa wakafanya considerations zao huko, wakafanya consultation huko nini, mpaka wakapata kwamba eka 10 Malindi zingeweza, Malindi High zingeweza kupatikana kwa ajili ya huu mradi. So baada ya hapo, tukumaliza hapo, ikawa sasa ni land ile kubwa iko ya Malindi High. Na haiwezi kupeanwa hivi kienyeji, chukua eka 10 hizi. Lazima surveyor aje, apime hiyo ardhi yote, amalize, athibitishe ni ekari hizi.
Tunatakikana ni eka fulani, eka 10 tunatakikana Malindi High mwatupeane wapi? Wakasema kuanzia hapa mpaka pale, surveyor akapima nini, kila kitu akamaliza. So hizo eka 10 ambazo mradi wa KMTC utasimama ni eka 10 ambazo zimepeanwa, zimekuwa surveyed, sawa, na surveyor, zikajulikana ni hizi.
Ni kweli.
Si 15, Si 12, si 11.
Ni 10.
Ni 10.
Surveyed 10 acres zikatolewa. Hapo ndipo tuliweza kwenda kuzindua huu mradi juzi, sawa sawa, ili kwamba KMTC iweze kujengwa kwa ajili ya manufaa ya watu wa Malindi wa sasa na vizazi vijavyo.
Ni nani huyu alikuwa anaenda kotini, labda ni shirika ama ni mtu binafsi kuweza na mgogoro wa mashamba na nini?
Kupangua.
Ni nani?
Hiyo haijakuwa rasmi. Haijakuwa rasmi. Yeah. Haijakuwa rasmi. Kwa sababu rasmi tungepata barua, lakini haijakuwa rasmi. Yeah.
Shukran sana. Na pia hapo hapo ardhi ya Malindi High kujengwa KMTC, na pia kumekuwa na shughuli shughuli pia za affordable housing.
Ndio.
Watu, umma umekuwa na sintofahamu ya kiwango cha ardhi ambacho unaweza weka wazi.
Kulingana na kile mimi ninafahamu, ni kwamba sehemu ile ambayo affordable housing imekuwa allocated ni ekari 10. So Malindi High wametoa ekari 20 peke yake. And it is in record everywhere. Ekari 10 za KMTC, ekari 10 za affordable housing. Si 20 na 10 kwa 10.
So total ni 20.
10 huku 20. Si 21 wala 20 na nusu. 20 net. 10 affordable, 10 KMTC.
Shukran. Thank you. To anticipate kwamba mradi utakuwa umekamilika lini kulingana na sasa ujenzi unavyoendelea?
Kile ambacho siwezi kuzungumza ni kwamba huu mradi kama nilivyotangulia kusema ni kwamba uko co-funded. Uko co-funded na NGCDF Malindi na KMTC.
Na KMTC.
Sasa unajua mradi ambao uko co-funded huwezi mimi niseme peke yangu kwamba mradi utakamilika by this particular time, kwa sababu ni funds za pande hii na funds za upande wa pili ziwe in place, then mradi uweze kuendelea.
Hakuna mkono wa kaunti ndani?
County hawajasema wataweka pesa ngapi rasmi, lakini there's goodwill. There's goodwill and we anticipate kwamba the county government would come in to support this project for the benefit of Malindi people and the benefit of Kenyans at large.
Thank you. How far is Huduma Center?
Huduma Center bado haijafika mbali. Pale kuna sehemu yetu ambao wakimaliza, because ule mradi pia uko co-funded. Kuna sehemu ile ambayo ni ya Huduma Center wanajenga, wakimaliza hizo floors zao, then huko juu tutuweke ile ICT hub. So we are waiting. Wakimaliza kesho, tunaanza ICT hub. We are set, we are ready, we have the funds.
Thank you so much.
Yeah.
Mr. Dickson Chilango.
Yes.
Mradi kama KMTC ni mradi mkubwa sana.
Ndio. Sana tena.
Una mradi kama huu unamweka wapi Mheshimiwa Amina Mnyazi kisiasa?
Shukran sana mdadisi. Kwa ukweli kabisa kwamba huu mradi baada ya sisi wakazi wa Malindi kupokea na kuwa na maombi ya kila wakati kuhakikisha kwamba mradi umeanza, mradi kama huu utamweka kiwango cha juu sana mbunge wetu wa Malindi. Kwa sababu kama ulivyomsikia chairman Sami Kazungu anaeleza kwamba mawazo na mipango ya mradi huu ilianza 2014. Na kutoka 2014 mpaka sasa tumefika 2026, tuna miaka 12 imepita. Mradi haujaanza. Na kumepita viongozi wawili hapo katikati ambao kila mmoja aling'ang'ana kivyake, lakini miaka yake ikaisha, mradi haukufika. Hivi sisi tulikuwa na miaka mitatu unusu tumepokea mradi akiwa mbunge ni Amina Mnyazi. Na ni mradi katika miradi yote ambayo tumefanya Malindi, This is the biggest project ambayo haijawahi kufanyika kabisa. Haijawahi kufanyika Kilifi County kwa mbunge, haijawahi kufanyika Malindi kwa mbunge. Mpaka ni Amina Mnyazi vile unavyomuona mtoto wa kike, mtoto mdogo yule amemaji kuhakikisha kwamba mradi wa KMTC unasimama. Ni hadhi kubwa sana tumempa. Na hii kwa sababu ule mradi ni mkubwa kama vile Sami Kazungu alivyosema, una gharama ya milioni 500. 500 million. Ni vile tu itatoka kwa awamu kidogo kidogo. Na kwa sababu pia mbunge wetu ana uhusiano mzuri na rais, ameambiwa pia serikali ya Kenya ita chip in kusupport huu mradi. Kwa hivyo huu mradi ni mradi ambao hata kusipokuja mradi mwingine wowote, lakini wakazi wa Malindi vile walivyouona ule, Amina wanamregesha. Ni hiyo ni kabisa kabisa.
Kwa hivyo Amina ni two term, eh?
Wanamregesha. Ni two term kwa sababu sasa wewe ule mradi wa KMTC ambao umeshinda watu na hivyo Amina ametoboa. Wewe unafikiri kazi ndogo ile?
Umeshinda waume.
Umeshinda waume bwana.
Umeshinda Dan, Willy Mtengo.
Umeshinda Dan, umeshinda Willy Mtengo, umeshinda Hecha. Mpaka sasa Amina ameweza kupasua mbarika. Si kazi ndogo ile. Tunamwombea Mungu ile mtoto wa kike.
True, it's true.
Kwa hivyo sisi kile ambacho kiko tuweze kutulia vile Sami Kazungu alivyosema. Hizi bodi mbili zinakaa sasa hivi, KMTC board na NGCDF board wanakuja pamoja, wamesema tuwapatie wiki mbili. Hiyo ndio information ambayo principal wa KMTC na director alisema tuwapatie wiki mbili za maandalizi, matayarisho wakae, then mradi moja kwa moja uweze kuchukua hatua. Lakini nina imani kupitia kwa mradi kuja, Malindi imezaliwa mara ya pili. Kwa sababu ukiangalia Pwani University vile ilivyozaliwa, ukiangalia biashara pale Kilifi zilivyofunguka, na kila mwananchi, ikiwa bodaboda, mtu wa kibanda cha chakula, msafiri, mtu wa manyumba ya kukodisha na kila kitu, Kilifi kimeamka. Kwa nini Malindi KMTC Malindi siamke? Ile Muyeye, Kasufini, Angala, kwa Chocha, Kaswarina, zile tauni zote kule Zitafunguka zote.
Funguka.
Na hiyo sasa ndio yale ambayo watu wanasema hii Malindi Amina ameizaa tena. Kwa hivyo imezaliwa mara ya pili hii. Na tunahitaji kujivunia kwa hilo. Mbali na yale mengi ambayo Amina ameyafanya hili. Basi sasa wewe sikiza nje watu wanasemaje. Upinzani haukoseki, lakini ni hawana la kusema. Kwa sababu wanasema hata kama Amina atarudi basi wacha wapingwe pingwe kidogo. Lakini tumeenda ground, watu kila mmoja atakayekuja kwa ofisi watu wanaenda ground, kila mmoja atakayemwona anaongea anasema sasa hapo Amina. Na hili ni jambo la kujivunia. Kwa hivyo mimi ninaomba tu kwamba tuendelee kushirikiana vile ambavyo mradi tayari sasa ushaanza, tuweze kuombea mradi uweze kuchukua hatua nzuri kabisa.
Chama naarifiwa muda wetu umeisha kidogo, lakini tukimalizia, unaweza ahidi watu wa Malindi kupitia wewe ni chairman wa NGCDF. Kando na KMTC kuna mradi mwingine mkubwa tungoje ngoje. Hata kama hujaitaja, lakini unaweza kuwa kuna mradi mwingine mkubwa jikoni watu wa Malindi wanangoja.
Yeah, miradi iko mingi. Miradi iko mingi. Unajua, mbunge si mtu mdogo. Na mbunge atakuwa amefail kama atakuwa anategemea NGCDF.
Kweli.
Na nataka kumpongeza mbunge wangu sana. Kwa sababu ni mtu ambaye anachimba chimba vitu vingi sana. Mradi mkubwa ambao si kitambo utang'oa nanga ni ule wa national government. Nasema national government kwa sababu bunge, kwa sababu ya good rapport, good relationship na serikali.
Serikali kuu.
Sawa. Nafikiri vile vitu vinaporomoshwa Malindi ni vikubwa mno. Kuna mradi ule wa Weru, wa dormitory, pesa nyingi sana serikali inateremka hapo. Kuna mradi wa soko. Soko lile ambalo litajengwa pale Kichinjioni.
Kubwa zaidi.
Soko kubwa sana ambalo hii sehemu ya yote hapa Alaskan, hizo manguo zote zitahamishwa, zitakuwa katika soko hilo.
Barabarani Alaskan ile. Ndio. Kabisa.
Halafu huko juu kutakuwa na maofisi. Sawa sawa. So ile ukiondolewa ile kichinjio pale, Huu mradi mkubwa utajengwa pale ni mradi ambao utashangaza watu wa Malindi.
Kwa hivyo mradi kubwa ambao unaweza ahidi watu wa Malindi ni kwamba soko kubwa linakuja through Mheshimiwa Amina Laura Mnyazi.
through Mheshimiwa Mheshimiwa, yeah.
Kamera yako ni ile, chairman. Naomba uzungumze na watu wa Malindi.
Wa Malindi.
Na sijui kama unaruhusiwa kuomba kura ama wewe ni Wewe ni mtu wa siasa.
Ah, mimi siombi kura. Mimi yangu ni maendeleo tu.
Wewe ni wa maendeleo.
Maendeleo tu. Si siongee siasa
Haya.
Mimi nitaomba, haina neno.
mimi.
Sawa, ndio.
Sisi tunafanya maendeleo. Hatufanyi siasa.
Sawa. Zungumza na
NGCDF ni ofisi ya maendeleo, sio ofisi ya siasa. So sisi tunafanya tu maendeleo. Kile ambacho ningezungumza ni kwamba watu wa Malindi watarajie maendeleo makubwa sana kupitia mbunge Amina Mnyazi. Kwa sababu amedhihirisha ya kwamba anao uwezo na tajriba kubwa ya uongozi, vile vitu ambavyo wabunge wengi wameshindwa kuvifanya, Amina ameweza kuvifanya. Kwa hivyo watu wa Malindi waweze kuangazia huyu mbunge wao kwamba amepata mbunge mchapakazi, mbunge ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kugeuza hii Malindi. Pengine la pili nitaka kuongezea hapo ni kwamba watu wa Malindi watofautishe baina ya siasa na maendeleo, kwa sababu miradi hii mikubwa mikubwa ambayo tumeitamani miaka mingi iweze kuja Malindi haijaweza pata nafasi, na ambavyo kwa sasa Mheshimiwa mbunge Amina Mnyazi ameweza kuleta hizi rasilimali kutoka sehemu kubwa za serikali kuu, then watu wapunguze siasa, wampe nafasi huyu mbunge aweze kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wa Malindi. Siasa, watu wafanye siasa, sababu ni wakati wa siasa unakaribia au umefika. Lakini kama ni kitu ambacho ni cha maendeleo cha kusaidia watu wa Malindi, mimi ningeomba watu wa Malindi waweze kuachilia mambo hayo yaweze kufanyika, kwa sababu hayafanyiki kwa ajili ya Amina Mnyazi, yanafanyika kwa ajili ya watu wa Malindi. Hata Amina Mnyazi asipokuwa mbunge kesho, lakini watu wamesaidika, watu wamesaidika.
tena watu watafaidika hivyo hivyo. Kweli.
Kama vile ndugu yangu amezungumza pale, sehemu ile ya Malindi High, ya Muyeye, kwa Chocha, sehemu hizo zote zitafunguliwa kwa sababu hao watu watahitaji nyumba, hao watu watahitaji mahoteli ya kula, hao vitu vingi vitashuka kule.
zote zile,
Muuza tomato atapata tomato zake, mwenye saiba atafunga saiba yake apate pale, mwenye kuuza ndizi atauza ndizi pale.
Shukran.
Na kufunguka huko, bodaboda watafanya.
Asante.
Na ndio maendeleo tunahitaji.
Asante.
Siasa kando, lakini maendeleo mwanzo. Mtu akileta maendeleo, tuangalie maendeleo yanayoleta.
Shukran.
Hiyo tu.
Shukran.
Asante sana.
Asante sana. Bwana Chilango, wewe pia nataka kamera yako ndio hii.
Yes.
Uzungumze na watu wa Malindi. Wewe umetembea na Amina, nilikuona siku ile ukiwa pale Friday Ijumaa.
Kweli.
Ukisherehesha
Ni kweli. Ile sherehe, ile hafla.
ile hafla. Tuambie wapinzani wenu pia wanasema, mama tunampenda, Tunampigia kura.
Kweli. Ndio.
Lakini akija peke yake bila kutuambia kuhusu gavana, manake ni kama ni kana kwamba wanasema gavana amewafeli, lakini mama amechapa kazi.
Kweli.
Hilo utalijibu.
Mimi kwanza nataka nishukuru radio station hii kwa sababu inatupatia nafasi watu wa Malindi waweze kujua kinachoendelea. Mbali na yale mwenyekiti amesema kwamba Malindi itarajie miradi mikubwa tena bado kwa Amina, pia kuna mradi wa Bandari College ambao pia ni mkubwa na unakuja. Na huu sasa pia utakuwa ni ushirikishaji baina ya NGCDF na serikali kuu pamoja na county. Na mpaka Gavana Mung'aro ameomba tayari land kule kwa Naran. Na hilo nafikiri wakati nilipokuja nyuma nilikuja nikalieleza. Sasa ikiwa Malindi sasa imeanza kutoa mwanga, ningelipenda watu wa appreciate hiyo. Hata upinzani hata kama utakuwa, lakini waweze kuangalia zile elements, zile indicators za kwamba Malindi ina move forward, wangelishukuru na hilo. Tulipata sisi Research and Institute Center kule Marine Park.
Ni chuo cha watu wafanye research. Tukapata hivi sasa, tukapanua kile chuo cha Weru, hivi inaenda kuwa National Polytechnic. Hivi sasa tumefungua KMTC. Alafu sasa bandari nayo iko hapo nyuma yaja. Ni chuo bado. Alafu Kewi nayo ya maji nayo yaja. Sasa ikiwa watu wameanza kuona indicators za Malindi inasonga, mimi ningeliona kwamba sote tungelijumuika pamoja tukasema hili kapu la Amina lijazwe. Lijazwe kwa sababu tumepata msichana bado ni mdogo na anaenda mbali. Na kwa sababu anaenda mbali na sasa ana uhusiano mzuri na serikali yetu pamoja na county, tumpatie blessings na tumwambie Amina ni two term. Manake hiyo ndio sauti ambayo watu wanahitaji kuisikia. Mbali na hayo, ni vile tu time imeenda, lakini hivi tunavyozungumza kwa mara ya kwanza mbunge wetu wa Malindi amejenga laboratory 6 Malindi constituency kwa kipindi kimoja, ambacho ukiangalia rekodi za yule mbunge aliyetoka hakuna lab alijenga hata moja. Angalia kwa wale wengine, secondary school walikuwa wanafunzi wanatoka kwa shule zao wanasafirishwa na panda basi waje wafanye practical barani, wakafanye practical Malindi High, kwa sababu shule zao za upili ilikuwa hazina lab. Hivi sasa Amina anajenga hapo Bishop Kalu ya 6, na kipindi hichi cha miaka 4 anajenga 6. Na ujue lab moja ina cost kuanzia milioni 7 mpaka 9. Hizi pesa zilikuwa ziko wapi? Maanake hata wale wabunge waliotoka walikuwa wanapewa, zilikuwa zinaenda wapi mpaka wakawa wanashindwa kujenga labu? Ni kwa sababu hawakuwa na maono ya mbali. Na kwa sababu hapa tumepata kiongozi ambaye ana maono ya mbali, wakati anapongeza, anapandisha elimu inasonga, huku pia KMTC inasonga na huku mengine yanasonga na Malindi inasimama. Kwa hivyo tuko nayo mengi, muda umeenda, najua mtatuita tena siku nyingine si nyingi, tuje tuweze kuwaelezea Malindi inasemaje na Malindi imefika wapi.
Mtarudi.
Manake tukiwa hapa hivi juzi Rais Ruto aliweza kupeana kununua mashamba mawili, ambapo shamba moja iko Migingo, shamba moja iko Msabaha Matunda. Na hivi tunavyozungumza surveyors wako Matunda. Surveyors wako Matunda wanapimia wakazi wa Matunda plot 295 na plot 308.
Uliwaona pia?
Niliwaona juzi Matunda pale stage ya Maembe.
Yeah, pale chini. Yes.
Unaingia ndani.
Wako hapo chini.
Niliwaona.
Wanapima. Na wanapima kusudi community iweze kugawanyiwa. Rais alimuita yule mwenyenye, yule mwenye ardhi, akaenda kuzungumza naye akamwambia mimi nitanunua lakini wale community wagawanyie.
Shukran sana.
Hivi wapinzani wameingia huko na wadanganya watu, wanaambia mradi ni wao wameuleta. Sasa can you imagine? Huku serikali inanunua, wao wanaenda tu natafuta huko nyuma nyuma, ukadanganya watu unaambia mradi ni wako.
Shukran.
That's very bad. Kwa hivyo tutakuwa pale tuweze kuambia watu ukweli ya kwamba waridhike na washukuru ule mradi. Serikali imeingilia kati kuhakikisha kwamba watu wanunuliwa na wagawanyiwe na watu waweze kufurahia. Na bado mbunge ameomba Kisumu ndogo inunuliwe, mbunge ameomba mashamba mengi inunuliwe, na sasa tunaomba tutaambiwa lipi, lini na wakati gani.
Story ndogo ina kitambo sana.
Asante.
Kwa hivyo mimi tunashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwa hivyo unaambiaje watu wa Malindi?
Mimi naambia watu wa Malindi kwamba tumregeshe Amina Mnyazi kwa kipindi cha pili. Na tutafanya kazi pamoja nao. Kama kuna mahali ambapo hapaendi vizuri, wacha waje kwa upole, tuje tushirikiane, tuelewane, tushauriane, tuone how best tunaweza kuimprove Malindi isimame, kusudi wakati inaposimama Malindi ni jamii yetu inasimama, na hata kizazi kikiondoka kile kitakachokuja itaendelea kufurahia ile rasilimali ambazo ziko Malindi.
Mung'aro ni tuta mama one time.
Mung'aro ni tutam.
Asante.
Mung'aro ni tutam.
Shikilia hapo. Mimi naitwa Mdarisi Mdadisi, hadi wakati mwingine. Shukran sana kwa wageni wangu ambao amekuwa ni chairman wa NGCDF Bwana Sami Kazungu, thank you very much, pamoja na Mr.
Thank you,
Chilango ambaye ni ratibu katika ofisi ya mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Kwa niaba ya producer wangu Zainab Zahor ambaye pia aliniambia kwamba baada ya Amina kumaliza yeye pia angependa kuchukua ulingo.
Achukue basi, anze sasa.
Hatangojea sana.
Anasema Amina akimaliza 10 yeye anaendelea.
Yeye atachukua.
Asante sana, na kwa niaba ya Maono and Open Institute, thank you very much. Mungu abariki sana hadi Ijumaa panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Shukran sana.
Mdadisi na Mdarisi.